Today as we speak, 3 weeks ago, Kasongo alisema watu washikwe, mkubwa ya pipeline, mkubwa ya EPRA na PS ya petroleum. Makosa yao wameleta mafuta substandard, ambaye walileta mafuta iko na sulfur 40 milligrams per kilogram. Akasema wameleta mafuta substandard, akawafuta kazi na akawashika. Mimi nikasema hakuna kitu kama hiyo. Hii ni vita ya biashara. Wale walijaribu kupanga biashara bila Kasongo kujua. Kasongo ndio anafanya biashara yote. As we speak, kampuni ya Kasongo ile mafuta substandard amekubalia through the Minister of Industry and Minister of Energy and Petroleum, mafuta substandard iletwe nchini of a lower quality kuliko ili ililetwa na wale alifukuza. Ameleta mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur. Wataalamu wameniambia excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the sleeve cylinder of the engine, to the piston and the rings, and the vehicles within 3 months will start having a slow knock. Eventually, engine zote za magari ambaye itatumia mafuta Kasongo amelete zitakuwa na knock. We are staring at a national crisis. Na mimi nataka kuuliza oil marketers, kwa nini mnakubali kudistribute substandard fuel ambayo itaharibu magari, boda boda, matractors, matatu, buses, itaharibu magari yetu?